Mmeeleza hapa, pamoja na uwepo wa sheria na miongozo inayosimamia maadili, bado baadhi ya watendaji wanashindwa kusimamia na kuchukua hatua stahiki kwa vitendo vya uvunjifu wa maadili, yani enforcement. Waajiri wengi na ikiwepo baadhi yenu humu ambao ni wasimamizi wa rasilimali watu na utawala, mna kawaida ya kukwepa jukumu. Linapotokea uvunjifu wa maadili, jukumu lenu kubwa ni kusukumia utumishi. Lakini tuseme hizo sasa inatosha. Sisi mkileta mtu ambaye amekiuka maadili au hafuati utaratibu, hatutapokea. Taratibu ziko bayana kabisa. Ukiwa na mtu ambaye ana misbehave, kazi yako ni kumchukulia hatua. Tusioneane aibu, kwa sababu ukisema huyu ni mbovu leo unamsukumia utumishi wa mwamie sehemu nyingine, maana unahamisha tatizo. Unahamisha tatizo. Si sawa sawa, kwa sababu kila mwajiri anatakiwa awe na mtumishi mzuri. Sasa wewe kutokana na kutowajibika kwako unamsukumia mtu mwingine. Nadhani hatutakubali. Tutakurudishia, tutasema mshughulikie hapo ulipo, chukua hatua stahiki. Na inakuempower, sheria inakutaka hivyo, regulation inakutaka hivyo, standing order inakutaka hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye enforcement. Ukiangalia pale utumishi, kwa kweli barua zinazokuja nyingi ni za watu hawatimizi wajibu. Sio kazi ya utumishi. Utumishi kazi yake itakiwa itunge sera, isimamie ipasavyo rasilimali watu, isimamie miundo na mifumo. Lakini sasa unadili na clerical work ambayo pengine itakiwa ifanywe kule katika ngazi ya chini.
Kikao kazi hiki kimeweza kubainisha maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto za uadilifu katika utumishi wa umma, lakini vile vile imeweza kuja na mikakati ya kuweza kuimarisha uadilifu kulingana na mapungufu ambayo yalibainishwa katika taarifa hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la kushukuru kwamba washiriki wamekuwepo, wameshiriki kikamilifu, na jana jioni tulipeana kazi kwenye vikundi, hawakuondoka mpaka walipomaliza. Asubuhi ya leo ndio wameanza kupresent. Kwa hiyo mbele yako nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kazi na nikuhakikishie kwamba kazi ilifanywa kwa ukamilifu.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.